Hapa ndiyo kila kitu. Nataka hii notion ya kufikiria kuna Dar es Salaam watu waifute. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuko makao makuu hapa. Ukienda Dar es Salaam umeenda kusalimu. Dar es Salaam sasa haina tofauti na Mwanza, Mbeya, Kigoma, Sumbawanga, Arusha. Huo ndio ukweli. Mimi wasaidizi wangu wote wameshapewa barua za kuhama na wameshahama wote. Wasaidizi wa makamu wa rais wote, wasaidizi wa waziri mkuu wote, hawa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama wote wameshahamia hapa. Anayetaka kukaa Dar es Salaam hautaki huo ukuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri hawa watu ni waaminifu wakubwa, wako hapa. Kwa hiyo wewe mkurugenzi, uko mkurugenzi wa jiji la makao makuu, hata kama uko mdogo namna gani, ila utafute mwanamke uoe. Kaa bwana. Ndio ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Kwani hawapo wanawake hapa wanaotaka kuolewa na mkurugenzi wa jiji? Si wapo jamani? Sasa kuna tatizo gani? Kwa hiyo nimekutangazia uanze kutafuta ndoa, kwa sababu wewe bado ni bachelor. Sasa mkurugenzi wa jiji anayejipikia wakati wagogo wako wengi tu hapa. Ninajua umenielewa. Kwa hiyo na mkuu wa wilaya naye hajaoa. Unajua lazima tusemene hapa hapa. Mkuu wa wilaya naye hajaoa, na wewe utafute uoe. Kwa sababu huwezi ukakaa na viongozi wakubwa wakubwa wa makao makuu hawana wake, wakati wasichana wapo tu wanapita hapa, wengine wapo UDOM, wengine CBE, wengine mipango. Wewe huoni tu. Mnataka mpaka muambiweje? Kwa sababu ninyi sio mapadri. Sasa macho yenu hayaoni. Wewe umeshaoa wewe Nchimbi, una mke? Waambie hawa waoe. Ndugu zangu, nilijaribu tu kuchomekea kwamba tuko kwenye makao makuu, lakini tunaongozwa na vijana ambao hawajaoa. Mheshimiwa Waziri, mimi nawashukuru sana kwa makaribisho haya mazuri. Nasema kwa dhati, leo ninatoka na raha. Lakini kilichonifanya nifurahi zaidi ni huu msamaha nilioutoa kwa viongozi wa Makaya. Mtu usiposamehe unabaki na kitu ambacho kinakuumiza moyoni. Na mimi nasema kwa dhati, nimelisema hadharani, nimewasamehe. Kwa hiyo si Mwanza leo, nenda ukamwambie mke wako kwamba umesamehewa kwa yote. Lakini ndugu zangu, tuchape kazi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena, nawashukuru waimbaji kwaya ya Muinamira, ninawashukuru vijana wetu wa bendi hapa, wameimba vizuri sana nyimbo zetu, Mungu awajalie sana. Ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri.